Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu watazamaji wetu wa channel hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, alhamdulillah. Leo katika pitapita zetu channel yetu imekwenda kumdaka mtu mmoja muhimu adhimu, mtu mkubwa kabisa ambaye amekuwa akitetemesha katika hoja zake, ambaye si mwingine bali ni al-akhi Ustadh Muhammad Kimbwembwe Matayo, ai maarufu kama Ustadhi Matayo. Walillahi alhamdu, leo tuko naye hapa mwamba huyu, na walillahi alhamdu Turiyu TV imeamua kutaka kujua vipi kuhusiana na masuala ya nguruwe, kwa sababu ndugu zetu ambao sio Waislamu wamekuwa wakisema mengi kuhusiana na nguruwe kuwanasibisha na Uislamu. Baadhi yao husema kwamba nguruwe mbona Waislamu tunakula nao. Baadhi yao husema kwamba nguruwe mbona mwezi wa Ramadhani nguruwe hainunuliki sana, hamuoni kwamba Waislamu ndio wateja wa nguruwe wakubwa kuliko Wakristo? Lakini pia ukienda mbali zaidi, baadhi yao wamefikia hatua wamesema kwamba eti Qur'ani imemruhusu Muislamu ale nguruwe kwa dharura. Vitu kama hivyo vinasemwa na Wakristo, lakini wanasema kwa dharura. Sasa hebu hapa leo tulikuwa tunataka utuondoe katika huu mkanganyiko, Sheikh Matayo, ambaye wewe ndio tunaweza tukasema ni kama vile tahta Sheikh Habib Othman Mazinge, yani wewe ni chini ya Mazinge, tunaweza tukasema kwamba ndiyo chata ya Mazinge kwa sasa. Baada ya Babu Mazinge unafata wewe, uko moto sana chini ya Babu Mazinge. Hebu tunaomba utueleze haya wanayoyasema ndugu zetu kuhusiana na huyu mnyama hatari ambaye ni nguruwe. Ni kweli Waislamu tunastahiki kula? Ni kweli Waislamu wanakula? Na hao wanaokula, je, bado Waislamu tunastahiki kuruhusiwa kula nguruwe au ikoje? Hebu tunaomba Sheikh Matayo utufafanulie juu ya jambo hili insha Allah.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada nyingi za rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu na msiokuwa Waislamu, nahitaji siku ya leo kila mmoja atege vizuri ubongo wake, yaani ubongo ule utege. Unapoutega maana yake utapokea kitu, na masikio yako yasikie. Yatakapokuwa yanasikia, huenda kitaingia kitu, na moyo wako ufungue. Utakapoufungua huenda utapata kitu. Mada ambayo nimekuja kuulizwa siku ya leo ni mada ambayo kuna wachungaji wana trendi zaidi ya wachungaji watano ambao hawa wanajadili juu ya kusema nguruwe halali. Yaani wao wanasema kabisa nguruwe ni halali kuliwa. Tena wanasema kwa mujibu wa Biblia na wanasema kwa mujibu wa Qur'ani, nguruwe halali. Hivyo wanawaambia Waislamu na nyie kuleni nguruwe. Lakini mbaya zaidi wanadai kwamba Waislamu wamehalalishiwa kula nguruwe. Hebu kwanza tuanze na Qur'ani, alafu tutarudi kwenye Biblia. Naomba kwanza tusome Qur'ani sura ya 5 aya nambari 3. Anzia hapo mmeharamishiwa. 5:3 Qur'ani. Bwana Aturiyu, mtangazaji wa kipindi cha Aturiyu, naomba nisomee.
Naam. Inshallah sura ya 5 aya nambari 3 katika Qur'ani, nayo inasema kama ifuatavyo.
Naam. Naam.
Allahu Akbar.
Sawa.
Inasema
Naam.
hii kidogo Biblia yangu hii ina usumbufu kidogo katika ufunguzi. Haya, 5:3 inasema mmeharamishiwa nyamafu
Qur'ani. Hiyo ni Qur'ani hiyo. Mmeharamishiwa nyamafu. Mungu anatuambia Waislamu kwenye Qur'ani, kwanza nyamafu haramu. Endelea.
na damu
Damu pia haramu.
na nyama ya nguruwe
Lakini pia Waislamu wanaambiwa nyama ya nguruwe ni haramu kabisa kula. Kwa hiyo Muislamu ni marufuku kula nyama ya nguruwe. Kwa ukimuona Muislamu anakula nguruwe au mtu yoyote, unajua yule anakula kitu cha haramu, yule akifa anaenda motoni mchana kweupe. Endelea.
na mnyama aliyechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Na mnyama yoyote yule akichinjwa, alafu ukasikia sijui kwa jina la bwana nani akachinjwa kwa jina la kiumbe badala ya Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Endelea.
Na aliyekufa kwa kunyongeka koo,
Na mnyama yoyote aliyekufa kwa kunyongeka koo. Endelea.
na aliyekufa kwa kupigwa,
Na yoyote ambaye kapigwa pembe na mwenzie au kagongwa na gari, mnyama huyu akakutwa ameshafariki, kakata roho kabisa, huyu anakuwa haramu. Endelea.
na aliyekufa kwa kuanguka,
Na mnyama yoyote akaenda mwenyewe akaanguka chini, baada ya kuanguka akafa, haramu kula. Endelea.
na aliyekufa kwa kupigwa pembe,
Na mnyama yoyote ambaye alibamizwa pembe na mwenzie akafariki, huyo sasa, hapa hatukusudii nguruwe tu, Uislamu unakusudia hata kama itakuwa ng'ombe, mbuzi, kondoo, yani kuku, kapigwa na mwenzie kafa, pia inakuwa haramu. Kwa nini? Endelea.
na aliyeliwa na mnyama ila mkidiriki kumchinja.
Sasa kama mnyama kakamata, lakini baada ya kukamata yule ambaye aliyekamatwa akawa hajafa, basi mkadiriki kumchinja, hiyo inakuwa halali. Endelea.
Na pia ni haramu kula mnyama aliyechinjwa na masanamu, aliyechinjiwa masanamu.
Lakini pia umeenda kuchinjia mizimu, umeenda kuchinjia masanamu, umeenda kuchinjia kitu chochote kile, lakini kwenye kukichinjia kile kama kukipa sadaka, basi ni haramu.
Na ni haramu kupiga ramli.
Na kupiga ramli haramu.
Hayo yote ni upotovu,
Hayo yote ni upotovu,
ni upotovu uliokuwa mkubwa.
tena ni upotevu uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo mwenye kufanya haya yaliyokatazwa, huyu anakuwa kapotea. Qur'ani hapa imeshamaliza hoja. Lakini sasa kuna hoja moja wanaiweka wasiokuwa Waislamu. Wanasema Muislamu yoyote ambaye atakumbwa na dharura akila nguruwe hakuna shida. Kwa hiyo sasa na wao wanatoka nyumbani kwao, wameacha nyumbani kwao ubwabwa na maharage na samaki, wanaenda barabarani huko. Wakishaenda barabarani anakuambia mimi nimejisikia njaa nakula, hii ni dharura. Umeona? Yaani kutoka hapa na kwenda barabarani ni mwendo kama dakika 7 tu, lakini anajifanya kule anajitia dharura. Wakristo ukiwauliza wanakuambia oh, Qur'ani imesema mwenye kufanya haya bila kuruka mipaka huyu atasamehewa. Wanachukua kipengele hicho. Mwenyezi Mungu anaposema atakayefanya haya bila kuruka mipaka atasamehewa. Kwanza ukisikia neno msamaha, hauji msamaha ila kwa kukosea. Mtoto wako akikukosea, lakini ile kukosea kwake si kwa makusudi. Kwa mfano kakwa glasi ya maji, e bana, nikuchape nisamee baba, hapa utamsamehe. Lakini anakuja anabutua kama anabutua mpira, glasi ya maji kule, wewe utamsamehe? Huwezi kumsamehe. Kwa hiyo ina maana dharura inayokusudiwa hapa, wanawazuoni wakatuambia ni sawa na mtu ambaye aliyetoka katika mji anasafiri. Zamani wenzetu walikuwa wanasafiri masafa marefu, miezi miwili mitatu, anakwenda kutafuta maisha, familia inamsubiria nyumbani. Kwa hiyo akiwa njiani unaweza ukafika, unatembea siku 3, hakuna chakula, hakuna nyumba, hakuna popote pa kupata msaada, njaa imekuzidia. Unapoona njaa imezidi, basi ukakuta labda mzoga umekufa, au ukakuta kuku kapigwa na mwenzie kafa, au ukakuta chochote ukakila bila ya kuruka mipaka, bali kutaka kunusuru ili nafsi yako isife, Mungu atakusamehe. Ndio maana ikaja Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe. Kwa hiyo wale wote wanaotoka nyumbani kwao wanaenda kula supu ya nguruwe, wanakwenda kula sijui nyama iliyokufa kibudu, na wale wanaowachinjia watu vibudu, na wale ambao wanawachinjia watu nyama zilizokufa, wote wao motoni, wataenda kuishi huko. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotufundisha. Swali linakuja, je, kwa mujibu wa vitabu vya kale kwenye Biblia ambayo Wakristo nao wanaiamini, wanasema ni ya kwao, Mwenyezi Mungu anamzungumziaje nguruwe? Halali haramu? Tunataka tumuulize Mungu Yehova, Mungu mkubwa kabisa, wewe ndio Allah, tunaomba utuambie Mambo ya Walawi, kitabu cha Mambo ya Walawi 11 mstari wa 7.
Haya, Walawi 11 mstari wa 7.
Hapa tumekuta kwenye Qur'ani Mungu kaharamisha. Tunarudi kwenye Biblia. Je, Mungu ameharamisha au hajaharamisha? Na kama Mungu kaharamisha kwenye Biblia, hawa Wakristo wanakula kwa matumaini akawalipe Mungu yupi? Huyu Mungu aliyeharamisha kwenye Biblia hawamwamini, hawamuhitaji, hawamfuati. Mambo ya Walawi 11 mstari wa 7.
Mambo ya Walawi.
Na sikiliza vizuri, unajua kuna baadhi ya vitu lazima utumie brain yako, utumie akili yako vizuri. Usipotumia akili unaenda kufeli. Naam, twende.
Naam, Walawi 11:7 inasema, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Inasemaje? Na nguruwe safi, sawa, ndiyo, ndiyo,
Msiile nyama yao, wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
sawa, yeye, Tulia. Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu cha Biblia mambo ya Walawi anaongea na Musa. Tena Mungu anasema, Musa nitanena naye mdomo kwa mdomo, wazi kwa wazi. Yaani Mungu mwenyewe moja kwa moja kaenda tii mpaka kwa Musa, anaongea naye kwa sauti, lakini kumuona Mungu huwezi kumuona. Anamwambia Musa, sikiliza, nguruwe kwa sababu anazo kwato, miguu yake imepasuka kati, lakini nguruwe huyu bwana akila acheui, yeye ni najisi kwenu, kwa kuwa ni najisi, kwanza nyama yake musile. Haya, wale wanaokula nyama ya nguruwe wanamkomoa shehe, wanamkomoa Muislamu, wanamkomoa Mungu, au wanamkomoa malaika, au wanaukomoa moto wa Mungu, au wanaikomoa pepo ya Mungu. Nani wanamkomoa basi? Si nafsi zao wenyewe bwana. Anaifanya udhambi kwa nafsi yake. Mungu hajasema musile tu kwenye Biblia, wala musiguse mizoga yake. Swali linakuja, kama ikiwa nguruwe hatakiwi hata kuguswa, wale Wakristo ambao wanafuga nguruwe kila siku wanafuga, akitoka hapo anaingia kanisani, haleluya, Yesu ni bebe nipeleke mbinguni, haleluya, Yesu nakupenda, Bikira Maria. Wamekamata mizoga ya nguruwe, wamemshika nguruwe, wakati unaambiwa hata kugusa. Sasa ili ule nguruwe, maana yake inabidi kwanza mpaka ufanyeje? Umshike, si ndio? Ukishamshika mpaka umkatekate, umalize ile nyama yake mpaka uchemshe. Unaambiwa hata mzoga haifai kushika. Kwa wale wote wanaoshika mzoga wa nguruwe na wanaofuga nguruwe, wanazishika zile nguruwe, wanakwenda motoni. Na ndio maana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba nguruwe akinusa chombo au akakunusa kwenye mwili, inabidi ujioshe mara saba. Katika hizo saba, mara moja uoshe kwa mchanga, ili mradi kuondoa, kwa sababu nguruwe ana bakteria za hatari sana. Na madhara ya nguruwe kisayansi yako matano. Leo nitazungumzia mawili. Moja katika masuala hayo, nguruwe wanaopenda kula nguruwe, haswa wanaume, wanataka sasa kubadili jinsia, yani mwanaume anatamani awe jike dume. Ndio maana unakuta Ulaya kwa sababu wanapenda kula nguruwe, mwanaume anakwambia mimi naitwa Johni, huyu anaitwa jina lake Peter, huyu ndio mume wangu, mpenzi wangu. Wanaanza kupigana romanzi pale pale mbele ya watoto, mbele ya wakubwa. Alafu vidume vingine navyo vinafurahia, haleluya, baba mchungaji, endelea hivyo hivyo tupate show. Na wanawake nao wanashangilia na watoto. Kwa sababu gani? Nguruwe amewabadilisha ile jinsia. Wanaume wanatamani kwa wanaume na wanawake wanatamani kwa wanawake. Hili ni jambo moja la msiba. Anayesababisha hivi kitaalam ni nguruwe. Lakini jambo la pili, nguruwe anapunguza nguvu za wanaume. Ndio maana Wakristo siku zote utawasikia, mimi mke mmoja tu, kwa sababu nguruwe tayari kashamaliza ile nguvu. Jambo la tatu, kukosa haya. Hebu angalie kwanza, leo mwanaume yuko tayari kumuoa mwanaume mwenzie. Hii ni kukosa haya. Kukosa haya ndio maana unakuta mwanamke wa Kikristo anakwenda kanisani na kimini, yaani uchi kabisa, amekaa pale, kiguo chake cha ndani kinaonekana, baba mchungaji kakaa mbele, haleluya, na utasikia amen. Sasa hii kwa nini? Kwa sababu nyama ya nguruwe ukila inaondoa nini? Inaondoa ufahamu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo tunatakiwa tupige vita, kwa sababu Mungu anapoharamisha nguruwe sio kwamba hatupendi. Mungu anajua kweli nguruwe kanona. Mungu anajua kweli nguruwe sijui kama wanavyodai wenyewe ana mafuta mengi, wanamsifia Mungu lakini kwa sababu ana bakteria za hatari, bakteria mbaya, ndio maana aliziharamisha nyama ya nguruwe isiwadhuru watu. Sasa tunarudi, ikiwa Mungu kwenye mambo ya Walawi kakataza, baadhi ya watu wakaendelea kula nguruwe. Walipoendelea kula nguruwe, Mungu akakasirika sana. Alipokasirika sana akaskuti, ni wafanyaje hawa? Akawaambia maneno mazito kwenye kitabu cha Isaya. Acha tusome, kwa hiyo watajua wale ambao wanakula nguruwe. Ikiwa kuna mtu yote anatetea nguruwe kula, basi ajue katangaza vita na Mwenyezi Mungu. Naomba nisomee kitabu cha Isaya sura ya 65 aya nambari 3.
Haya, Isaya 65:3.
Leo tunamjadili mnyama mmoja, wengine wanaita Noa, wengine wanaita Greda.
Naam, Isaya 65:3 inasema, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima,
Inasemaje? Ndiyo, sawa. Naam. Watu wanaomkasirisha Mwenyezi Mungu mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu daima, kuanzia zama hizo mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama. Yaani Mungu, Biblia inaonyesha kanuna. Mungu ananuna, anasema mimi nanuna daima. Biblia hiyo. Kwa nini ananuna?
wakitoa dhabihu zao, wakitoa dhabihu katika bustani zao
Kwanza wanatoaga zabihu kwenye bustani. Mtume, endelea.
na kufukiza uvumba juu ya matofali,
Mama yangu, kumbe kazi yao kubwa wanaenda juu kwenye matofali, sijui kwenye makaburi, haleluya, wanaenda kuchoma uvumba. Sasa haya ni mambo gani tutakuja kuzungumzia siku nyingine, mambo nyeti hayo. Endelea.
waketio kati ya makaburi
Oh, kumbe wanaendaga hadi makaburini, wanaenda kukaa kwenye makaburi. Endelea.
na kulala mahali pao pasiri,
Wanakwenda kulala mahali pao pasiri, yani wanakwenda kama kuloga, kama kwenda kuzini, siri, kimya kimya, hiyo usiku wa manane. Ehe.
walao nyama ya nguruwe
Oho, kumbe wanakula nyama ya nguruwe. Kwa ukimwona mtu anakula nguruwe, unajua yule ndo anaendaga makaburini yule kuomba, yule anafukiza uvumba, yule ndio anaendaga kufanya nini na nini. Kwa hiyo Biblia inasema wanakula nyama ya nguruwe. Mungu kanuna hapo. Endelea.
na mchuzi wa vitu vinichukizavyo u katika vyombo vyao.
Na katika vyombo vyao wameweka huo mchuzi wa vitu vinavyomchukiza. Endelea.
Watu wasemao, simama peke yako,
Wanasema simama peke yako. Wanatubagua Waislamu tusiokula nguruwe. Simama peke yako, usinikaribie mimi.
usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Oh. Anasema mimi ni mtakatifu kuliko wewe, mimi nimeokoka. Lakini kumbe limekula miguruwe, amelala sehemu ya siri, amefanya makaburini, yote haya ameyafanya yeye. Alafu akija mchana na suti yake anasema nimeokoka, usinikaribie. Endelea.
Haya, inaendelea, inasema watu hao ni moshi puani mwangu.
Naam. Watu hao Mungu anasema wewe ukila nguruwe, maana yake umemtia moshi Mungu katika pua yake. Yaani kuulize swali, kwa mfano wewe una baba yako, unachukua moshi unaenda kumfumulia moshi wa mabiwi labda wa majani, unaenda kummiminia puani, atakuacha?
Hakuachi, hakuachi,
Aya, Mungu kumbe yeye ukichoma nyama ya nguruwe, moshi unamuingia kwenye pua zake, atakusamehe vipi?
hakusamehe.
Wewe kwa mfano, wewe Mkristo uchukuliwe, au hata kama mtu yoyote anakula nguruwe, uambiwe bwana tunakupulizia moshi puani, upigwe moshi kweli kweli, utakubali?
Hapana.
Kwa nini wewe unampulizia moshi puani mwa Mungu kwa kula nguruwe? Endelea.
Tena Mungu anamalizia anasema, hao watu ni moto uwakao mchana kutwa.
Naam. Tena hao watu wanaungua moto mchana kutwa, wakifa tu motoni, wao suti, tai, jikoni, kama masista hivi nini nini, motoni. Ndugu zangu, hapa Mungu ndo anayekataza, sio mimi. Na
Kwa hiyo labda Sheikh Matayo, tunaweza tukazungumzia kwamba hawa watu ambao Mungu anasema ni moshi puani mwake, alafu ni moto uwakao mchana kutwa, ina maana inaashiria kwamba wanaokula nguruwe watakwenda kuwashwa moto mchana kutwa, alafu watakuwa na moshi utakaozidi kuvuma kwa ajili ya agizo baya za kula nyama haramu ya nguruwe, au inakuwaje? Hebu fafanua kidogo hapo.
Yaani ufafanuzi wake, Mungu anaposema wananikasirisha na watu hawa ni moto mchana kutwa, manake hapa hapa duniani kwanza wanalaana, wanaanza kuungua moto, lakini moto huu manake wameandikwa katika moto kwamba hawa ni watu wa motoni. Kwa hiyo ni moto wakao mchana kutwa, unawaka moto kwa ajili yao. Mungu kashaiweka jehanamu tayari kwa ajili yao, sikakataza. Na yoyote aliyekatazwa jambo, Biblia inasema alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati. Watu wote semeni amen. Kwa hiyo kwa kuwa wanakula nguruwe, hawa wataenda kuchomwa moto.
Naam.
Kwa kuwa wataenda kuchomwa moto, Mungu kuna maneno mengine anayasema siku ya kiyama ikifika. Si hapa duniani anasema ni moto. Tumuulize sasa Mungu, siku ya kiyama itakuwaje? 66:17 Isaya hiyo hiyo.
Aya.
Biblia hiyo hiyo unayosoma ni Biblia hiyo. Maandiko yote hayo manne natoa kwenye Biblia, sio Qur'an.
66:17.
Sasa Mkristo utashangaa, Bwana Turiyu, utashangaa Mkristo anabeba Biblia yake, naenda kanisani, Kutembea na Yesu, mimi napenda.
Naam.
Wewe unaenda kanisani hali ya kuwa unakula miguruwe, hali ya kuwa wewe unawaka moto. Sasa Mungu anasema ukifa, hata kama unasali kanisani unalala huko huko, unakwenda huko.
Du.
66:17 Isaya. Wewe kula tu miguruwe. Kuna mtu mmoja anajiita Mr. Miguruwe, ana bonge la miwani, unakwambia wewe naitwa Mr. Maguruwe, anajiita Mr. Maguruwe. Na kuna wengine wanafuga sasa hivi nguruwe, shekhe, wanafugwa, wanaita jina kitimoto, kula rosti ya kitimoto, yani maana yake ndo nguruwe.
Kitimoto. Naam. Na niliwahi kusikia kwamba kuna mtaalamu mmoja wa kiserikali aliwahi kusema kwamba kitu kibaya huwa kina majina mengi, alafu majina yake yanakuwaga mabaya mabaya, na kitu kizuri huwa kina majina machache, lakini yanakuwa ni mazuri mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Mfano, tumepata kusikia nguruwe anaitwa kitimoto, wengine wanamuita mkuu wa meza, wengine wanamuita fuso, wengine wanamuita, kila mtu anakuwa anamuita kwa majina yake.
Mm. Mm.
Sasa hizi ni takwimu tu za watu wa baadhi ya watu katika sheria zao na akili zao, lakini sio katika vitabu vya Mungu.
Naam. Mm. Mm.
Sijui wewe unalionaje hili jambo?
Ehe. Aha. Hao wanaobadili majina, yani lengo lao ili Waislamu wasijue kwamba huyu ni nguruwe, ili wadanganye wakale. Lakini pili, wanataka kumdanganya Mwenyezi Mungu ili na yeye aseme ah, kumbe mlikuwa mnakula kitimoto hamjala nguruwe.
Ala,
Lakini Mungu anajua, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo kamuumba nguruwe. Kwa hiyo hata wakisema huyu kitimoto, hata wakimfunika gunia wakati wanamchinja, Mungu anajua yule aliyechinja ni nguruwe. Sasa anasemaje 66:17 Isaya?
naam. Inasema 66:17 Isaya inasema, watu wale wajitakasao
Watu wale wanaosema wameokoka wanajitakasa nafsi zao,
na kujisafisha katika bustani,
alafu wanajisafisha katika bustani zao, wanajiona wao ndo watakatifu. Ehe.
nyuma yake aliye katikati,
Nyuma yake aliye katikati.
wakila nyama ya nguruwe
Umeona hao walipokuwa waroho? Mungu anasema hao wanakula nguruwe. Ehe.
na machukizo
Na machukizo na panya.
na panya.
Kule wa Makonde wanaita chamaki mchanga. Chamaki mchanga. Kwa hiyo wa Makonde, sio wa Makonde wote, lakini wako wa Makonde fulani hivi, wa Makonde chale wanakulaga chamaki mchanga wanaita.
Naam.
Yaani panya. Kwa hiyo wote wanaokula nguruwe, wanaokula na panya. Ehe.
Basi watu hawa wote watakoma pamoja,
Mungu anaposema, Mungu anasema watafanyaje hapo?
watakoma pamoja.
Ukisikia maana ya kukomeshwa, maana yake nini?
Maana yake wanaadhibiwa.
Wataadhibiwa. Sawa. Wata ni future tense, wakati unao.
Unaokuja,
Kwa hiyo Mungu atawakomesha wanaokula nguruwe wakati unaokuja.
unaokuja,
Endelea. Anayesema hapo ni nani?
asema Bwana,
Bwana huyo ni herufi ndogo, herufi kubwa.
herufi kubwa.
Kwa hiyo Bwana ya herufi kubwa ni Mungu. Kwa hiyo wanaokula nguruwe wakahalalisha watakoma pamoja, anasema Bwana Mungu. Sasa labda kuna swali linakuja, kwa nini Wakristo wenyewe wanakula nguruwe? Kwanza ni uroho tu, cha kwanza. Lakini cha pili, kuna vidume wawili ambao si mitume wala nini, wenyewe wana sifa mbaya katika sifa mbaya, ndio wamewatega na kuwahalalishia huyo nguruwe.
Naam.
Na unataka kuwajua?
Natamani niwajue.
Kwa sababu umenialika kwa ajili ya kuzungumzia jambo hili, basi ngoja nikushibishe. Mtu wa kwanza kabisa anaitwa Petro.
Naam.
Huyu Petro, kwanza kihistoria, Yesu alimwambia Petro, wewe utanikana mara tatu.
Naam.
Kweli ngoma imeingia pale siku ile ambayo Yesu anamvizia ili watake kumfanyia sulubu. Basi Petro aliulizwa, wewe mbona unafanana na Yesu kutembea kwako, unamjua? Akasema, Yesu nani bwana, mimi simjui. Akaulizwa mara ya pili na mara ya tatu, kisha Petro akamwambia, nilikwambia kabla hajawika jimbi, jimbi ni jogoo, utanikana mara tatu. Kwa hiyo Petro huyu amemkana Yesu mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Baada ya kumkana Yesu mara tatu, tayari anakuwa amekosa lazi ya nani? Ya Yesu. Sikiliza, alipotoka pale akaenda kulala. Basi alipoenda kulala akaletewa maruerue bwana. Unajua kuna ndoto unaweza ukaota, unaokota miela ukaamka hela hauna.
Naam.
Ukaokota unajisaidia unaamka, ah, kumbe haujajisaidia. Sasa Petro akaota. 10:9 Matendo ya Mitume. Na wako wengi wanaota, mtu anaota anakabwa, anaota anachinjwa, anaota anakimbizwa. Sasa tukisema tuchukue hizi ndoto ndoto tu za kuokota okota kwa watu ambao Yesu kashawakasirikia, tutakuwa tunapotea. Alafu tuache Mungu. Hivi Yehova na Petro, nani anakuwa mwenye thamani? Yehova na Petro, nani mwenye cheo mbinguni?
Anakuwa ni Yehova.
Aya, soma hiyo 10:9 Matendo.
Haya, 10:9 Matendo inasema, Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini.
Naam. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, huyo aliyemkataa Yesu mara tatu, huyo kizabizabina, sio Mungu.
Naam.
Petro ni Mungu?
Hapana.
Sio Mungu. Haya, kiumbe hicho. Yehova akakataza nguruwe, kuna kiumbe kinapanda juu darini.
Kwenda kuomba.
Anaenda kuomba. Kashakataliwa na Yesu, huyo anajifanya kwenda kuomba
Yapata saa 6 ya mchana,
tena mchana kweupe.
akaumwa na njaa sana,
Basi akaanza kusikia njaa inamgegedua.
akataka kula,
Njaa na uroho ukamshika, anataka kula.
lakini walipokuwa wakiandaa,
Walipokuwa watu wanapika kule chakula, wanaandaa, yeye huku tumbo linamfurukuta.
roho yake ikazimia.
Akazimia pu, sasa akazimia.
Akaona mbingu zimefunuka
Eti akaona mbingu zimefunuka
na chombo kikishuka kama nguo kubwa
na chombo kikishuka kama nguo kubwa.
inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne
Ndani yake kulikuwa aina zote za wanyama wenye miguu minne.
na hao watambaao na ndege.
Na hao watambaao, yani ngoja, ukisikia wanyama wote wenye miguu minne mpaka nyau, nyau yumo, mbwa wewe limo ndani humo, simba limo ndani, chui ndani, chura yuko ndani, mpaka chura, mpaka nge.
Naam. Kwa hiyo hata simba naye alikuwepo. Do. Naam.
Nge ana miguu mingapi?
Ana miguu minne. Yule nge ana miguu zaidi ya minne.
Zaidi ya minne.
Yule karibuni upande mmoja na mitatu na huku mitatu, ana kama sita.
Aya, tumtoe nge sasa.
Kwa hiyo hakuwepo manake.
Aya, popo ana miguu mingapi?
Popo nafikiri ni minne.
Na yumo ndani sasa.
Naam.
Sikiliza balaa hilo ndio uone kwamba Petro kaitwa na Yesu alipomwambia utanikana, kweli Petro alikana kweli. Endelea.
Na ndege wa angani.
Na ndege wa angani kibao, ndege bundi yumo, kunguru limo.
Kisha sauti ikamjia na kusema,
Eti sauti ikamjia Petro ikisema,
ondoka Petro, uchinje ule.
Petro ondoka uchinje ule.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Petro akasema, Kwa hiyo kumbe Petro akili alikuwa nayo kidogo, japokuwa amekerwa na yani Yesu kamfukuza kidogo, akasema sijawahi kula kitu najisi.
Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe ni najisi.
Sauti ikamjia ikamwambia, Haya, hapa sasa kuna option mbili. Option ya kwanza wanasema chochote kinaliwa hapa, manake vilivyowekwa. Lakini option ya pili, vilivyotakaswa na Mungu. Mungu alivitakasa wapi? Si huko nyuma alitakasa?
Vile yes.
Usiviite najisi. Kwa kuna vitu vilikuwa halali kufanywa nini?
Ndiyo. Kuliwa.
Kuliwa. Sasa kwa sababu viko mwe, kwa mfano hapo umewekewa juisi, hapo umewekewa pilau na nyama ya kuku, hapa umewekewa labda panya, wewe unasema kula, unasema mimi sili vitu najisi. Unaambiwa wewe vitu vilivyoitwa halali kula. Manake ule nini pale?
Manake ndani yake kuna vilivyotakaswa, lakini vile vichafu achana navyo.
Itabidi ule kuku. Inabidi vilivyotakaswa sasa.
Naam.
Ndio maana vilitakaswa wapi huko nyuma?
Nyuma.
Usiviite najisi, manake ng'ombe, ngamia, kuku na vitu vinginevyo. Vilivyotakaswa na Mungu usiviite nini?
Najisi.
Najisi. Na vilivyoitwa najisi na Mungu je, usivifanyaje? Tafsiri yake usivitakase.
Manake usivile.
Kwa hiyo hapa ndio Wakristo wanachukua sasa miguruwe wanakula, chochote wanakula.
Kwa hiyo hapa Sheikh Matayo unataka kuniambia kwamba katika ule mkusanyiko wa wanyama wenye miguu minne minne wote pamoja na ndege, ndani yake kuna vilivyotakaswa na Mungu na ndani yake kuna vile ambavyo havijatakaswa na Mungu, si ndio maana yake?
Vilivyokuwa haramu. Na ndio maana yeye anasema vilivyotakaswa na Mungu. Alafu anayesema si Mungu ndo anamwambia yale, lakini huyu anayesema tumchukulie hivyo hivyo kasema, kwa sababu andiko alijasema Mungu kasema.
Sawa sawa.
Lakini tu anamwambia vilivyotakaswa na Mungu usiite najisi. Vilivyotakaswa na Mungu nini? Kuku, umeona eh? Samaki, ng'ombe, kondoo ndio vilivyotakaswa, usiite najisi kwa sababu vimo ndani yake.
Naam. Naam.
Hajatajwa nguruwe. Sasa baada ya tukio hili, wale ambao watang'ang'ania si tunakula kwa sababu Petro kaota, unawapa posho kidogo. Posho yao iko wapi? 16:23 Mathayo.
Naam. 16:23 Matthew, yaani Mathayo.
Naam. Mathayo mtakatifu, wenyewe wanaita Mathayo mtakatifu.
Mathayo mtakatifu 16:23 inasema, 16:23 akageuka
Naam. 23. Naam. Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni akageuka,
akamwambia Petro,
akamwita Petro. Huyu Petro ndo yule watu wanamtumilia kwa ajili ya kula minyama ya haramu ya nguruwe. Yesu anageuka anamwambia Petro,
nenda nyuma yangu Shetani.
nenda nyuma yangu, wewe ni shetani mkubwa. Alafu sasa hapa kuna hoja hapa. Utasikia Wakristo, nini? Kristo shetani toka. Kumbe shetani kule yumo huko huko ni mwanafunzi.
Do.
Utasikia mwanafunzi wa Yesu, shetani, bonge la shetani liko humo.
Kwa hiyo kumbe Yesu alimuita Petro shetani.
Shetani. Na huyu Petro ndo aliota ile ndoto. Ile ndoto japokuwa ina vigawe, lakini mtu mwenye akili mbubu basi hebu na asome kwamba huyu Petro ni nani. Sio lazima alazimishe yale maandiko, japokuwa yamegawa vitu halali na vitu najisi, kwamba vilivyotakaswa ndio usiviite najisi.
Sasa Sheikh Matayo, mimi nataka niulize swali hapo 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 kwenye ushetani. Kwani huyu Petro si alikuwa mwanafunzi wa Yesu?
Alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Sasa kama mwanafunzi wa Yesu anakuwa shetani, ili ina maana Yesu kamtambua kuwa mwanafunzi wake ni shetani.
Kamtambua kuwa shetani na alikuwa anatembea naye. Kwa hiyo alikuwa anatembea naye na Wakristo wanajua, na kuna kitabu humo kinaitwa Waraka wa kwanza wa Petro, wa pili wa Petro, wa tatu wa Petro, kwa maana Biblia ina vitabu vya shetani. Na Wakristo kanisani utasikia haleluya, shetani toka, shetani shindwa. Kumbe shetani wanaye humo.
Sasa labda Sheikh Matayo, unatuhusia nini kuhusiana na swala hili la huyu Petro? Kama Yesu kamtambua kwamba yeye ni shetani, je, sisi tuna haki ya kuvitumia vitabu vyake na mafundisho yake?
Kwa sababu yeye kaitwa shetani, na siku zote Yesu anasema kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu mnapenda kuzifanya, katika 8:44.
Naam. Naam.
Ushanielewa vizuri eh?
Naam.
Kwa kuwa tamaa za baba yenu mnapenda kuzifanya, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaomfuata Petro hawa wataandikwa wamemfuata Ibilisi.
Mm.
Kwa hiyo vitabu vyake, ndio maana kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba tumekuletea kitabu kwa ajili ya kubainisha haki na kuhukumia yaliyoharibiwa na yaliyosalimiwa.
Okay. Mm.
Sasa mafundisho kama huyu unaambiwa mwanafunzi wa Yesu, lakini mwanafunzi wenyewe bonge la shetani. Tunarudi sasa kwenye hoja yetu ya msingi.
Okay.
Hiyo ni mada ambayo siku maalum tutakuja kuizungumza kwamba Wakristo una mapepo wachafu ndugu. Unajua hiyo ni kuponya
Wakristo na mapepo wachafu?
ndugu. Yaani ukiona tu Mkristo yoyote na mapepo wachafu ndugu. Alafu mashetani, ngoja nikudokeze tena kitu alafu kabla hatujamalizia, kwa sababu tunataka turudi mpaka kwa Yesu.
Lakini Sheikh Matayo
Kabla hatujamalizia nikudokeze kitu.
Mm.
Wote wanaosema Yesu mwana wa Mungu wote ni wana asili ya mapepo machafu.
Mm.
Lakini pia chanzo chao ni, kwa hiyo wote wana mapepo wachafu. Kwa hiyo ukisikia mtu Yesu mwana wa Mungu, ujue tayari hiyo imani ni ya mapepo machafu.
Na.
Lakini pia Ibilisi baba mtu konkodi, yule Ibilisi mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Ukisoma tu Mathayo 4:1 alipomchukua Yesu kwenda mbinguni. Maana umetaka mwenyewe hapo mada ya shetani, ngoja kidogo nikushibishe hapo.
Okay.
Lakini itakuwa siku mada maalum tuje tumsachi. Na ndio maana Wakristo tunaposema wanaenda motoni, Ukristo dini ya shetani, sio kwamba sisi tunasema sisi tunanukuu Biblia, sisi tunasoma tu, mnatuonea bure, oh sijui shehe.
Mathayo 4:1 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Alafu kuna mtu mwingine atakwambia Yesu Mungu, yani anapandishwa na roho, mwenyewe hawezi kupanda. Akafunga mchana na usiku siku 40.
Mwisho akaona njaa.
Kwa hiyo kumbe kawaida yake anakula, yani Mungu asubuhi anabomoa ugali, mchana anapiga ugali na maharage, jioni anakula urojo, alafu anapiga na juisi, maji safi, chupa zake tatu, analala bada kitandani, eti Mungu huyo. Endelea.
Majaribu akamjia.
Sasa siku 40 akaona njaa, yani Mungu anakaa siku 40 anafunga, akasamee kula. Njaa ikampata kweli kweli. Baada huyo Mungu wa wenzetu ambaye sisi tunasema si Mungu kwa sababu ya vitu kama hivi. Baada ya kuona njaa siku ya 40, swali linakuja, malaika wanaishi mbinguni miaka mingapi?
Miaka mingi sana.
Je, malaika hawaoni njaa wala hawali? Lakini ajabu sasa na kichekesho, Mungu njaa imemgagadua kweli. Mungu kaka, mama wewe nitakufa njaa.
Do.
Unajisagasaga meno pale. Mungu anahangaika huku na kule, njaa imemshika. Baada ya kumshika njaa,
Majaribu akamjia akamwambia,
Ibilisi sasa akaja akamjia.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Na alikuja majaribu.
Yes, aya anasema mjaribu akamjia akamwambia,
Endelea. Mjaribu akamjia. Mjaribu ndio nani?
Kule tumeambiwa Yesu amewekwa pale ili ajaribiwe na nani?
Ibilisi na Ibilisi.
Na Ibilisi. Mjaribu akamjia, hawakutaka kutaja kwamba Ibilisi akamjia, wanaona noma hapo. Umeona?
Ndiyo.
Mjaribu akamjia, maana yake yule Ibilisi anayetaka kumjaribu ndo akatua pale na mipembe yake na mimbawa yake pale, puka na mikwato yake. Alipofika tu pale, jambo la kwanza akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu,
Amuru kwamba mawe haya yawe mikate
amuru mawe hayo yawe mikate. Tulia hapo sasa. Ibilisi anamuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Muislamu anasema Yesu si mwana wa.
Mungu
Kwa hiyo Wakristo wanapoita Yesu mwana wa Mungu na Ibilisi anamuita Yesu mwana wa Mungu, kwa hiyo Ibilisi dini yake inakuwa dini gani?
inakuwa ni ya Kikristo?
Ushawahi kumuona Myahudi anasema Yesu mwana wa Mungu?
Hapana,
Hapana. Ushawahi kuona mpagani anasema Yesu mwana wa Mungu?
hapana,
Ushawahi kumuona Muislamu anasema Yesu mwana wa Mungu?
hapana.
Lakini Mkristo anasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu
Mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukimuona mtu anasema Yesu mwana wa Mungu, ina maana hiyo ni mafundisho ya nani? Ya shetani.
ya
Kwa hiyo Ukristo ndo maana mashetani wote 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 wote, siku tutakuja kuwachambua, dini yao ni Ukristo.
na wa Kristo. Sasa
Sasa hiyo kwa kuwa si mada, ngoja tumalizie pointi yetu ya msingi. Hiyo nilikuwa tu kukokoa kidogo.
naam, turudi katika nguruwe huko.
Tunarudi sasa kwenye nguruwe.
Ndiyo,
Kwenye nguruwe, Petro kaitwa na Bwana Yesu shetani.
ndiyo.
Huyu Petro aliyeitwa shetani, huyu ndo anaenda kuota ndoto. Kwa hiyo hii ndoto ikiwa ilikuwa vizuri haikuwa vizuri, sisi tunaiweka pembeni kwanza, kwa sababu tunamfuata nani?
Na
Mungu na Yesu. Kwa kuwa tunamfuata Mungu na Yesu, Mungu kaharamisha nguruwe. Tunataka tuje kusachi, je, Yesu aliua nguruwe hajaua? Lakini kabla ya Yesu, nataka nikuchekeshe kitu. Kuna kidume kilitokea katikati kinaitwa Paulo, au kwa jina lingine Sauli, Mrumi mmoja hivi. Huyu Mrumi huyu mnafiki kweli kweli. Siku moja alikamatwa, anaulizwa wewe nani? Akasema mimi ni Farisayo, baba yangu Farisayo, babu yangu Farisayo.
Do
Yesu anaonya, anasema jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Jambo la kwanza.
Allah
Kwa hiyo kumbe Paulo ni nani?
ni Farisayo,
Farisayo maana yake ni nani?
ni mnafiki.
Mnafiki. Lakini pia ukisoma tena andiko lingine, Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, kamwe hamutorithi ufalme wa mbinguni, hamutoenda kupata pepo, mtaingia motoni. Kwa hiyo Paulo tunakuta ni nani? Farisayo na mwandishi wa vitabu. Sasa sikiliza, Farisayo huyu bwana Farisayo Paulo, kuna maneno aliandika 10:25 wa Korinto wa kwanza.
Naam. Aya, Wakorinto wangapi? Wakorinto wa kwanza 10,
Farisayo Paulo
Wakorinto wa kwanza 10:25.
5:25. Ukianza pale moja moja, title ya juu inasema waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto.
Naam,
Lakini Paulo huyu ni Farisayo.
Farisayo.
Kwa bwana Farisayo anaandika waraka 10:25.
Inasema 10:25 Wakorinto wa kwanza, kila kitu kiuzwacho sokoni.
Anza 10:23, umeanzia mbali.
10:23 inasema vitu vyote ni halali.
Umeona huyo dongo hilo Paulo huyu Farisayo.
Do.
Mungu kule anasema nguruwe haramu, wanaokula panya nitawakomesha, wanaokula nguruwe wananitia moshi puani, wanaokula nguruwe nitawachoma moto. Mungu anasema maneno hayo. Paulo, sasa tumshike Paulo, tumshike Mungu.
Sasa hapa anaposema vitu vyote ni halali, maana yake hata mtu anaweza akala kinyesi pia kikawa halali.
Wewe ngoja tutakuja kumsikia. Vitu vyote ni halali, sumu halali, kinyesi cha binadamu halali, kinyesi cha mbwa halali. Kwa hiyo ina maana wenzetu hata kinyesi cha mbwa kile wao wakila safi.
Halali.
Umeona una paka wako kajisaidia pale, una matapishi pale, umekohoa, unaumwa malaria, unaumwa TB, umekohoa mikozi, kusanya kusanya, mwambie baba mchungaji na mama mchungaji, 10:25 wa Korinto wa kwanza, kila kitu halali, kuleni.
Halali. Do.
Wanachukua vijiko, ngoma inapigwa. Si ndio tafsiri yake au tafsiri yake inakuwaje?
Da. Ustazi Matayo, kuna baadhi ya maandiko mimi naomba usio unayatoa kwa sababu yananitia kichefuchefu.
Twende. Basi sasa Wakristo watakupiga dhambi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo twende tusome sasa.
Kwa sababu sasa hii ukiniambia mpaka makohozi yanakuwa halali, mimi kwa kweli hata hiyo Biblia yenyewe naanza kuiogopa sasa, mwisho wa siku inanitia kichefuchefu.
Soma sasa 10:23.
Lakini sio Biblia yote, ni baadhi tu ya maandiko.
Sio mimi, 10:23, rudia hapo.
10:23 inasema vitu vyote halali.
Halali, makohozi halali, mate halali, makamasi halali, haja ndogo haja kubwa, piga fyagia.
Da, basi natosha hiyo aya, tuiruke, itatutia wazimu.
Endelea we soma.
Turudi huku kwenye 25.
Oh, tunamsikiliza Paulo, Paulo mtakatifu.
Kwenye 25, 24.
Endelea 24.
Mtu asitafute faida yake mwenyewe,
Mtu asitafute faida yake mwenyewe, anatoa onyo kabisa hapo, sio mje kukataa mimi sili sijui sili panya sijui sili makohozi. Wewe usitafute faida yako mwenyewe, endelea, bali tafuta faida ya mwenzako.
Naam. Bali ya mwenzake. Naam.
Ehe,
Yaani maanake anaweka na upendeleo, kama Mtume aliposema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu unachokipenda wewe katika nafsi yako.
na upendeleo, yani wewe ukikuta ukikuta hata matope, ukikuta chochote cha ovyo, ukikuta nyama ya mtu, sijui mtu kafa pale kagongwa na gari kaoza, umekatakata mizoga ile, wewe kula, mpelekee na jirani yako, sister fulani, mchungaji fulani.
Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia, lakini
Kwa mujibu wa Biblia, kwa Qur'ani imekataza,
yaani maanake yale mabaya mabaya ukila mpendelee na mwenzako,
na sio kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Paulo.
kwa mujibu wa Paulo.
Huyu ndo alotia mkenge wa Kristo.
Okay.
Hata Ukristo kaanzisha huyu. Siku utakuja kuona Ukristo kaanzisha yeye, wanafunzi wa Yesu kawaua yeye.
Sawa sawa.
Tutakuja kupita huko. Yaani hapa mimi leo nagusa tu. Kwa hiyo siku nyingine ukinialika tena tutakuja kupata vitu vingi sana.
Naam. Inshallah.
Alafu kuna mmoja katika wachungaji amechafua sana mazingira, anasema sijui Uislamu kausema vibaya sana. Ndio tutakuja sasa, mada ijayo tutakuja kumzungumzia yeye na tutakuja kuwazungumzia manabii waliopita dini yao ya Kiislamu na namna ilivyokuwa kwa mujibu wa Qur'an na Biblia. Yaani manabii wote walikuwa Waislamu. Sasa huyu mchungaji, hii ni salamu yake, tunakuja. Hebu twende soma hilo andiko.
25 inasema kila kitu kiuzacho sokoni kuleni.
Kila kitu kinachouzwa sokoni, ukikuta bangi ufanye nini?
Kula, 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 kula nyama ya binadamu
Ukikuta tumbaku, ukikuta gongo, ukikuta pombe, ukikuta kinyesi, ukikuta mchanga, ukikuta matapishi, chochote kiuzwacho sokoni kula. Ukikuta nyama ya binadamu kula.
kula.
Hiyo ndo Biblia, huyu ndo
Do, unajua bana Matayo, sokoni hata sementi pia zipo, kuna maduka sokoni za sementi.
na ukikuta we kula, ukikuta sementi usichelewe, bugia.
Kwa hiyo hata sementi tunakula. Basi huyu Paulo kweli kati ya fora.
Usipobugia Paulo umeshampinga kila kitu.
Tena anasema
Sasa ngoja, sokoni wanauza vitu vingi, sokoni wanauza vijiko, ukikuta kula.
kula
Endelea.
tena bila kuuliza uliza.
Na wewe ukifika pale sio ulize oya shilingi ngapi hapa, wewe ukikuta tu wewe kamata, tafuna.
Yaani anamaanisha kwamba usiulize hichi kinaliwa au hakiliwi, kwa sababu yeye kashatoa ruksa.
Akiliwi na hata bei kuuliza yenyewe hapo inaingia tu, hata bei wewe usiulize. Sasa haya ndio utaambiwa mafundisho.
Do,
Hivi Mungu anaweza kufundisha vitu? Yehova Yesu anaweza kufundisha utopolo kama huu?
hapana, hapana, hapana.
Anaweza kufundisha vitu kama hivi? Endelea na andiko.
Inasema maana dunia ni mali ya Bwana
Maana umeona anavyopiga ndimu, jamani, dunia ni mali ya Bwana.
na vyote vijazavyo,
Na vitu vyote vilivyoko kwenye dunia yote, hata mende na mbu na inzi wa kijani.
na mtu asiyeamini
Na mtu yoyote ambaye hataki kuamini akiwaambia jamani, twende nyumbani tukale, na nyinyi mnataka kwenda,
akiwaalika nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu,
wewe ukikuta chochote kile kaweka, hata kama kaweka utumbo wa mtu, wewe fyagia
kuleni kila kitu kiwekwacho
mbele yenu.
mbele yenu bila kuuliza uliza. Ama kweli iliandikwa Bwana Sheikh Matayo linatia raha sana.
Hebu kwa hiyo
Huyo Paulo alikuwa kiboko tu. Kama mafundisho yenyewe ndo haya, basi uko katika Ukristo unaweza ukafa.
mama we, Allahu akbar kabira.
Hatari sana.
Dunia ina mambo. Kwa hiyo ukikuta mtu akikualika nyumbani kwake, ukikuta chochote usiulize, kula.
Do. Do.
Endelea.
Lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka,
Lakini sasa kama ukiambiwa oh, kitu hiki cha sadaka,
msile,
hicho kitu cha sadaka ndio akiliwi. Endelea.
kwa ajili yake yeye aliyeonyesha.
Inatosha. Sasa hapa tumejifunza kuna vitu vingine vinakuwa vya kilaghai. Ndugu zangu, tunataka tuulize andiko la mwisho, tunataka tumuulize Bwana Yesu. Bwana Yesu, wewe sisi Waislamu ni nabii wetu, ni shekhe wetu, Muislamu mwenzetu.
Naam.
Kwanza ulivaa kanzu, pili uliingia msikitini, ulisali msikitini, ulikuwa unasujudu, hukuwahi kuingia kanisani wala kuimba kwaya. Wewe tunakuamini, huwezi kutuangusha.
Kuna kipindi fulani wako mashehe waliwahi kupasua mabucha ya nguruwe, unakumbuka?
Ni kweli, miaka ya nyuma sana.
Walienda wakapasua, wakavunja miaka ya nyuma sana. Walipovunja walihukumiwa zaidi ya miaka mingapi?
Karibuni 7.
7. Lakini waliokuwa wanauza nguruwe ni dini gani?
Wakristo,
Wakristo. Waliovunja mabucha ya nguruwe ni dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa Waislamu tunaposema nguruwe haramu tumepata kwenye vitabu. Tumuulize Yesu, ikiwa shekhe alivunja labda mabucha matatu, kulikuwa na nguruwe labda wawili au mmoja na nusu, wakafungwa miaka 7.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumuulize Bwana Yesu, alikuwa na yeye anastahili kufungwa au? 5:11 Marko.
5:11 Marko. Okay. Haya. 5:11 Marko inasema,
Yesu, Paulo kala nguruwe, Mungu Yehova kakataza, akasema watakoma wanaokula nguruwe. Wakristo wanakula nguruwe. Yehova akasema wanaokula nguruwe moshi puani mwangu.
naam,
Wakristo wanakula nguruwe. Yehova akasema ni najisi, hatakiwi kuguswa wala kuliwa. Wewe Yesu unashirikiana na Yehova, na wewe nguruwe utaki unaua, au wewe unashirikiana na Paulo chochote kiliwe? 5:11 Marko.
na hapo mlimani
Sikiliza, na hapo mlimani
palikuwa na kundi kubwa la nguruwe.
palikuwa na kundi kubwa la nguruwe. Hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe. Kwa hiyo
Pepo wote wakamsihi
mapepo wote wakamsihi Bwana Yesu wakisema,
wakisema, tupeleke katika nguruwe
kumbe mapepo ndo wanaokaaga kwenye nguruwe.
tupate kuwaingia wao.
Kwa hiyo ukimuona mtu anakula nguruwe ana mapepo huyo. Ushaelewa vizuri?
Naam.
Sasa mapepo wanapiga stori na Bwana Yesu. Utasikia Uislamu, kumbe mambo yako huko kwenye Biblia. Mapepo wachafu wanaambia Bwana Yesu mambo vipi? Bwana Yesu bwana chonde bwana, basi tupeleke katika nguruwe tupate kuingia. Kwani Yesu alikataa? Hawakatalie wapi? Baada ya kupiga stori ikawaje?
Yesu akawapa ruhusa.
Yesu akamwambia msijali wanangu wenyewe.
Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe,
Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe.
nalo kundi lote la nguruwe
Tulia kidogo. Yesu aliwapa ruksa mapepo machafu. Yesu aliwapa ruksa mapepo wachafu wakaingie katika nguruwe. Kwa hiyo wanaokula nguruwe wote wanakuwa na nini?
na mapepo wachafu, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni,
Mapepo wachafu. Endelea nalo. Kundi lote la nguruwe likateremka kwa kasi gengeni,
wakaingia baharini,
wakaingia baharini,
wapata 2,000
wapata nguruwe 2,000 wakafa baharini.
wakafa baharini.
Haleluya! Sasa Mkristo ukisoma andiko hili unaambiwa toka kanisani. Inaonyesha kwamba Yesu aliua nguruwe wapatao elfu ngapi?
2,000
2,000. Wakristo wanafuga nini?
nguruwe.
Mr. Manguruwe anafuga nyama gani?
Nguruwe
Wakristo kwa nini wanafuga nguruwe wakati Yesu kaua nguruwe? Wanajifunza kwa Yesu gani? Na Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu.
kwangu,
Kwa hiyo hawa wana matatizo. Alafu sasa ndio maana wanasikia Yesu mwana wa Mungu. Ukisoma kwenye hiyo hilo andiko kuanzia juu kule, hiyo Marko, mapepo wachafu alipomwona Yesu akamwambia, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Ukianzia juu.
naam,
Na ndio maana Wakristo wanasema Yesu mwana wa Mungu kwa sababu tayari washaingiwa na nini? Na mapepo wachafu. Kwa hiyo mapepo wachafu kwa mujibu wa Biblia wanasema Yesu mwana wa kwa hiyo dini yao itakuwa dini gani hapo?
wa Mungu ya Kikristo.
Sasa hawa ndio maana wanakula nguruwe. Lakini tunarudi huku kwa sababu wamechallenge wachungaji na wanasema kwamba Waislamu wanakula nguruwe, vitu vingi. Ila naomba ndugu yangu kwa siku ya leo, kwa sababu nawahi yaumul Juma nikaswali au kwenda kuswali na wewe na mimi twende tukaswali msikitini.
Naam.
Naomba niishie hapa, au ulikuwa una swali?
Nafikiri maswali yamekwisha kulingana na muda.
Yamekwisha.
Sasa hivi tunayo dakika 49, tunaendea dakika ya 50.
Naomba nitumie dakika mbili. Dakika mbili hizi tumekuta, narudia tena, tumekuta Yesu kaua nguruwe 2,000.
Naam.
Fikiria hapo. Mkristo anafuga nini?
Nguruwe
Kwa nini Yesu hajaua mbuzi au kondoo?
ni sahihi, kaua nguruwe.
Lakini kaua nguruwe. Lakini pia tumekuta Yehova anasema wanaokula nguruwe watakwenda wapi?
Motoni.
Motoni. Yehova anasema nguruwe ni najis. Wakristo bado wanakula. Hawa hawafuati dini ya Yesu, bali Waislamu ndio tunafuata. Kwa hiyo ukiona mtu anakula nguruwe Anafanya mazoezi tu ya kwenda motoni, hata kama anaabudu, anasali, huyo ni najisi mbele ya Mungu. Naomba niishie hapa kwa uchache. Naotoa fursa ya kuingia kwenye Uislamu. Wanaotaka kusilimu, muda uko mwepesi. Ifata dini ya Yesu. Yesu alikuwa Muislamu, Bikira Maria Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Yusufu Muislamu, Yakobo Muislamu. Njoo kwenye dini, na ukitaka tukuonyeshe, basi weka komenti yako tukuonyeshe Yusufu Muislamu wapi na vipi kwa mujibu wa Biblia aliswali Kiislamu, Yesu Muislamu wapi na vipi aliswali kwa mujibu wa Biblia ya Kiislamu, Daudi Muislamu wapi na vipi aliswali kwenye Biblia ya Kiislamu. Naomba, nahitaji pia endelea kufuatilia chaneli hii na chaneli zingine ambazo nazungumza, nitaendelea kukuonyesha na kuwajibu wachungaji uongo wao. Inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, leo tulikuwa na Al-Akhi Sheikh Muhammad Kimbwembwe Matayo au maarufu kwa jina la Matayo, ambayo amekuwa yeye ni chachu sana katika nchi yetu hii ya Tanzania, katika mikoa mbalimbali na baadhi ya wilaya, akipambana sana katika kuitetea haki ya Kiislamu, na vile vile amekuwa na juhudi sana ya kuhakikisha kwamba anarithi kazi ambazo wamekuwa wakishikamana nazo wazee wake kama Al-Akhi Sheikh Habib Othman Mazinge, akiwemo Alhaji Dr. Sule Sef Sule na mashekhe wengine wengi ambao wengine wametangulia mbele ya haki, kina Shekhe Kawemba, kina Shekhe Ngariba Musa Fundi, kina Shekhe Musa Huseni na wengine ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo wameanzisha shughuli hizi na walillahi alhamdu, vijana wao kina Sheikh Muhammad Kimbwembwe almaarufu kama Al-Ustadh Matayo, naye amekuwa mstari wa mbele kuweza kufuatilia mambo haya. Tunakuomba usiache kuendelea kufuatilia maudhui hizi. Hapa leo tumeanza part 1 kumsikiliza Sheikh Muhammad Kimbwembwe almaarufu Matayo, lakini tutakuja kuzungumzia kisa kingine na tutazungumzia na kingine na kingine mpaka
Kuna mchungaji mmoja amezungumzia Uislamu, yani kwamba sijui Uislamu ulianzishwa na Mtume Muhammad, sijui zama hizo kulikuwa hakuna. Kwa mada inayofuata hapa tunataka tuje kuchambua kwa mujibu wa Biblia hiyo hiyo Uislamu.
naam. Naam, pia kuna mtu anaitwa Ndacha, kuna Daniel Mwankemwa na wengine wengi ambao wamezungumza mambo mbalimbali, kina Simba Ulanga wakiongozwa na baba yao mzee Simba Ulanga.
Hao.
Kwa hiyo hapa nafikiri katika chaneli yako pendwa hii ya channel ya Turiyu TV itakuletea minakasha mbalimbali ya maswali na majibu, majibu ya kina Ndacha, majibu ya kina Daniel na majibu ya kina Ernest na wengine wengi ambao wamekuwa wakiuchallenge Uislamu. Majibu haya yafuatilie katika Turiyu TV sambamba na Al-Akhi Ustadh Muhammad Kimbwembwe almaarufu kama Matayo. Utakwenda kuridhishwa na majibu ambayo yamekwenda shule bila ya shaka yoyote. Inshallah, kufikia hapo ulikuwa nami mtangazaji wako na ustadh ambaye mfuatanishaji wa channel hii ama muendeshaji wa vipindi hivi ambaye si mwingine ni Al-Akh Ustaz Muhammad Kundian At-Turiyu almaruf kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.